Mgongo wa chini. Sasa kwa sababu halina ulinzi huo wa mbavu kama ilivyo eneo la juu, lakini pia kwa sababu ndilo eneo la katikati linalobeba uzito mkubwa zaidi unaotoka chini na unaokuja juu. Hapa ndio center, ndio maana ni rahisi sana kupata maumivu eneo hili. Sasa tuangalie structure ya mgongo kidogo. Mgongo ukiachana na uti wa mgongo umeundwa na misuli, na hii misuli iko katika layer tatu. Layer ya juu tunaita superficial layer. Hii ina contain misuli inayoruhusu movement. Hii kwa mfano ninavyofanya hivi, nina misuli ambayo iko kwa juu tu hapa, kuna trapezius muscles zinasaidiana saidiana ninapofanya movement ya bega, hiyo misuli iko juu. Lakini aina ya pili ya misuli ni misuli ambayo iko katikati. Hii inasaidia kwenye kupumua, inasaidia kupumua, ile rib cage kutanuka na kusinyaa. Lakini aina ya tatu ya misuli ni misuli ambayo kwa hapo huwezi ukaiona, iko ndani, ni deep. Hii kazi yake inasaidia sasa ule uti wako wa mgongo ukae kwenye shape yake na uwe imara, na wewe ukae kwenye mkao mzuri. Sasa hiyo ndiyo misuli inayosaidia uti wako wa mgongo kukaa imara. Hii hapo. Sasa nilitamani nifanye zoezi moja na mtu hapa. Mtu mmoja nifanye zoezi. Hebu mtu mmoja jasiri akimbie hapa dakika moja. Nashukuru sana rafiki yangu. Nakupa hii laptop, ni ya thamani. Naomba uishike hivi bila kuachia, kwa mkono mmoja. Ayatulia hivyo hivyo wakati naendelea. Sasa hii misuli inapofa, ukichoka useme, unyooshe mkono tujue kwamba umechoka na isidondoke. Ukichoka tu nyoosha mkono, usidondoshe. Hii misuli unaona inakaa in pairs. Unayoiona iko mkono wa kushoto ndiyo iko mkono wa kulia. Maana yake equilibrium au balance ya nguvu kati ya misuli ya kulia na ya kushoto ndiyo inayoleta nini? Ndiyo inayoleta ule mkao sahihi na kukufanya wewe usiwe na maumivu. Tayari mzee? Umechoka eh? Hebu sema mwenyewe.
Nimechoka.
Haya, pole, shusha. Sasa umeona huyu jamaa, usiondoke kwanza. Huyu jamaa ameshikilia laptop ni kwa muda mfupi tu, si ndio? Hii laptop ni nzito?
Hapana.
Kwa nini umechoka?
Kwa sababu nimeishika kwa muda mrefu.
Kwa sababu umeishika kwa muda. Sasa huyu jamaa ameshusha kwa sababu amechoka, na angeng'ang'ana angesikia maumivu. Kwa nini? Misuli inapofanya kazi katika mwelekeo mmoja muda mrefu huwa inaanza kuzalisha lactic acid, na hiyo ndio inayoleta maumivu, kukwambia huu msuli unahitaji recovery ili usije ukaumia. Kwa hiyo kumbe maumivu sio lazima kiwe kitu kizito, kinaweza kikawa kitu chepesi, lakini kimekuwa sustained kwa muda mrefu. Sasa ni namna gani bad posture, mkao mbaya unaleta maumivu ya mgongo? Asilimia kubwa karibu 85 ya maumivu ya mgongo ni misuli. Sasa unapokaa vibaya unasababisha misuli ya upande mmoja ichukue ile strain, ile tension kwa muda mrefu kuliko upande mwingine. Kwa hiyo ndio maana ukikaa kwa muda mrefu bila kupumzika, without a break, utashtukia unasikia nini? Unasikia maumivu kwenye mgongo. Sababu ndiyo hii. Kama huyu jamaa ameshika ni laptop tu, it's very easy, lakini amesikia maumivu. Sasa ndio maana tunashauriwa tusikae muda mrefu. Ndani ya saa moja hakikisha umesimama hata dakika ngapi? 2, ili kubreak ule mwendelezo wa strain unaoweza kuumiza na kudhuru nini? Kudhuru mishipa yako pamoja na misuli na tendons ambazo zinasaidia uti wa mgongo huu uwe kwenye nini? Uwe kwenye muhimili wake. Na jambo lingine linaloweza kuleta shida ni pale misuli inapokuwa dhaifu. Kwa mfano, tungekuwa na mtu hapa wawili, mmoja anapiga mazoezi ya push up na ananyanyua vyuma. Tungewaweka hawa watu wawili, huyu labda na mtu ambaye anafanya mazoezi sana ya kuimarisha misuli, tungewapatia wanyanyue washikilie hii kompyuta, ungeshtukia yule anayefanya mazoezi angekaa kidogo kwa muda mrefu zaidi, si ndio jamani? Kwa nini? Misuli yake ni imara. Kwa hiyo kumbe, moja ya sababu nyingine inayoweza kukusaidia kujikinga na maumivu ya mgongo Ni kuwa na misuli nini? Misuli imara. Fuatilia, watu wengi wanaoenda gym na kufanya mazoezi ya kunyanyua uzito, huwezi kusikia wanalalamika sana na maumivu ya mgongo. Asante. Kwa hiyo hivyo ni vitu vidogo tu ambavyo hata we mwenyewe ukitafakari unaweza ukaanza kupata sense kwamba kumbe hii shida inatokea namna hii, kama unavyoona tunavyonyanyua vitu au hata cranes, uzito huo unakuwa concentrated katikati kwenye center of gravity. Sasa changamoto ambayo inatuletea shida leo ni mfumo wa maisha. Hatukuumbwa kukaa kwa muda mrefu. Kukaa ni changamoto kubwa kwa mfumo wako wa misuli ya mgongo. Baada ya kukaa tu dakika 20 kwenye kiti, misuli ya paja huwa inajikunja. Kumbuka balance, kama ambavyo mmeona hapa nyuma, balance ya katikati haitegemei upande mmoja, inategemea misuli ya juu na inategemea misuli ya chini. Kwa hiyo unapokaa kwa muda mrefu, maana yake misuli ya matako ina relax, inalegea. Kwa hiyo maana yake misuli inayobaki inategemea kuhimili uzito ni misuli ya nini? Ya mgongo. Kwa hiyo hiyo inafanya ile misuli ya mgongo ya ndani tuliyoiona ifanye kazi ya ziada ili kudumisha usawa wa nini? Usawa wa mgongo. Matokeo yake inakuwa shida. Na hii inatokea hata pia kwenye shingo, japo leo sizungumzii maumivu ya shingo, lakini hata matumizi ya simu na kompyuta kwa muda mrefu ni sababu ya maumivu ya shingo tunayoyaona sasa, ni kwa sababu ya mtindo wa maisha. Sasa maumivu ya mgongo yatakapoambatana na dalili nyingine kama kupungua uzito, maumivu yanayokukosesha hadi usingizi, maumivu yanayokupelekea kushindwa kudhibiti mkojo au haja kubwa, kuishiwa nguvu, yanayoambatana na uvimbe mgongoni au maumivu yanayosafiri kwenda mpaka mguuni, haya ni serious. Ukiwa na maumivu ya namna hii, wewe unatakiwa upate msaada wa kitaalamu moja kwa moja kama inaambatana na dalili kama hizi. Zingatia, japo ni asilimia chache ya maumivu ya mgongo. Lakini kwa maumivu ya kawaida tunaweza kukabiliana nayo sisi wenyewe kwa kufuata yafuatayo. Moja, kumbuka jambo moja kwamba kwa sababu tu mgongo unauma, usifikiri kwamba unakudhuru. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kwa sababu tu unasikia mgongo unauma, usianze kulalamika sana kana kwamba unahisi unafanya nini? Unakudhuru. Kama tulivyoona huyu jamaa ameshika kompyuta akaanza kusikia maumivu, haimaanishi kwamba ule uzito ulikuwa unamdhuru. Hapana. Tunatakiwa tukabili maumivu ya mgongo kwa mtazamo chanya. Moja, unaweza ukaanza kwa kupunguza kidogo wingi wa shughuli zako ulizozizoea mwanzoni kwa kiwango unachoweza kumudu bila kupata maumivu makali. Lakini pia unaweza ukatumia barafu sehemu yenye maumivu kwa kukanda ikiwa maumivu ni mapya. Kama ni ya muda mrefu unaweza ukakanda kwa joto. Tunashauri iwe hivyo. Kama ni ya muda mfupi au ndiyo yameanza, baridi. Kama ni ya muda mrefu tumia joto. Sasa vitu vingine vya kufanya ni nini? Anza mazoezi. Mazoezi na shughuli za mwili ndiyo msingi wa kupona maumivu mengi ya mgongo. Mazoezi yanaweza pia kuzuia maumivu ya mgongo yasijirudie tena baadaye. Usipoimarisha misuli yako ya mgongo na ya tumbo, kwa sababu sikia nikwambie, hii balance ni ya juu na chini, lakini ni ya mbele na nyuma. Sisi kuwa na posture au mkao tulionao, pressure inayotoka kwenye misuli ya tumbo pia inasaidia kubalance uti wa mgongo. Kwa hiyo tumbo lako likiwa dhaifu pia unaweza ukapata changamoto ya maumivu ya mgongo. Mazoezi kama kutembea, kuendesha baskeli na kuogelea huimarisha misuli muhimu ya mwili inayosaidia pia kuweka mgongo katika usawa. Kadri unavyotembea unaimarisha misuli ya nyonga na misuli ya tako na paja, inasaidia kubalance mwili katika mkao unaotakiwa. Lakini jambo zuri zaidi la kufanya, fanya mazoezi mahususi kwa ajili ya mgongo. Nimeweka linki hapo, unaweza ukaingia kwenye hiyo linki ukasubscribe kama una shida hii sana, wakakusaidia kupata mazoezi yanayokufaa. Hapa nitayaonesha kwa uchache. Moja, kundi la kwanza la mazoezi tunayaita back extension, mazoezi ya kuvutia mgongo nyuma. Kama unaloliona hilo, unafanya mara kwa mara. Na sifa moja ni kwamba usiamke tu na kufanya mazoezi, hakikisha mwili umechemka kidogo, umekimbia, umesweat kidogo, ndio uanze kunyoosha migongo, kwa sababu mwili unakuwa tayari umefanya nini? Misuli imeanza kupata joto. Ukinyoosha misuli kabla haijapata joto pia unaweza ukaidhuru. Kwa hiyo unaweza ukafanya hivyo ukiwa umesimama au ukiwa umelala, unaweka miguu yako inanyooka, mikono unaweka mbele, Unaanza kujinyanyua hivi na kushusha, ama unaweza ukafanya kwa kukaza. Ili zoezi ambalo amenyanyuka kidogo unalegeza miguu, lakini lile la pili ambayo mikono amekunja unakaza nyonga yako na unakuwa unaivuta juu na chini. Hilo ni aina ya kwanza ya mazoezi ya mgongo. Aina ya pili tunaita back twisting. Haya ni mazoezi ya kuzungusha mgongo kulia na kushoto. Unaweza kufanya ukiwa umelala au ukiwa umekaa. Ukiwa umekaa unaweka mikono hapa. Ukiweka mikono hapa unazuia matumizi ya misuli mingine inayokusaidia kugeuka. Kwa hiyo unakuwa umeisolate muscle groups, umebaki na muscle za mgongo. Kwa hiyo unaweza ukageuka upande mmoja na upande mwingine mwili mzima pasipo kugeuza shingo. Aina ya tatu ya mazoezi tunayaita back flexion au mazoezi ya kupinda mgongo kwa mbele. Yanakusaidia pia kuweka usawa. Unaweza ukafanya ukiwa umelala au ukiwa umesimama kama unavyoona hapo. Na unapo stretch huu mazoezi haya unapo stretch sio unafanya tu mara moja unarudi. Unaposhika unakaa hapo hata dakika hata sekunde 20 hadi 30 mpaka usikie kabisa mgongo unajivuta au unasikia kwa maumivu kwa mbali, ndio unaachia. Aina ya tatu ni mazoezi ya kuimarisha misuli ya mgongo. Kama hili la chini nadhani ni rahisi sana wengi kulifanya. Unaweka miguu chini, unakunja miguu, unajinyanyua na kujishusha, au unaweka mikono hapa, unakaa kwenye kiti na